Idris, sogea chini kidogo hivi tulingane.
Inabidi usogee chini kidogo. Mambo vipi?
Safi safi, vipi?
Karibu sana Idris.
Asante, umependeza.
Asante, nawe pia umependeza.
Najitahidi tu mara moja moja.
Idris, nilisikia pale bibi harusi alitupa ua kwa ndugu zake wa kike, ikafahamika anayefuata nani, lakini kwa Tanzania Alikiba Alibashiri anayefuata Idris Sultan.
Ndo alisema yeye? Ndugu yangu, unajua ndoa bana, ndoa nawe na mambo yake bwana, yani yalla yalla nyingi sana zile.
Subiri kwanza Hashim, subiri kwanza Hashim.
Hapana.
Ndoa ni jambo la heri unajua Idris.
Bali, lakini ni ibada moja nzito kwa sababu kwa watu kama mimi ambao wanataka kuja kuoa wake wanne, kuna mtafaruku, inabidi tuweze kuelezeana mapema kabisa. Ni wakati tunaanza na wa kwanza naambia. Kwa hiyo waga natoa suggestion ile, wake wanne ndio utakuwa mke wa kwanza, nasemaga wa kwanza. Naona kama kuna ugomvi kidogo. Kwa hiyo nadhani
Jamani, kwa mabibi harusi ambao mnatarajia kuolewa na Idris, mmesikia? Mambo ndio yako hivyo.
Idris, Ali ni mshikaji wako, kuna events mbalimbali tumeona mkiwa pamoja, mmekuwa mkishare picha pia, lakini alichokifanya ni kitu kikubwa na hatimaye leo amekileta nyumbani Tanzania. Kwanza inawasha taa gani kwako?
Kusema kweli inaniweka tu katika wakati mgumu.
Nyekundu.
Ni kiukweli. Inaniweka tu katika wakati mgumu, na hii kama alivyosema ni red light kwangu mimi, kutokana na sehemu ambazo natembea kila mmoja anaangalia kama ni yani wewe ndo unajikuta bado muhuni, yani wewe ndo unataka bado ubaki tu, wewe wenzako wote wanao ndugu zangu tukubaliane katika zile four figure zile. Tukubaliana four figure tunaenda, sina shida.
Okay, wameanza safari yao, haina muda mrefu sana. Unawaambia nini? Pengine walifahamiana hapo, lakini hivi sasa imekuwa rasmi na ni Mr and Mrs Alikiba, ni Mr and Mrs Abdukiba.
Mimi naona tu hili ni jambo zuri sana kusema ukweli. Kama tulivyomuona mama ni mzuri sana. Kwa hiyo tunajua vitoto, yani Kiba ni kawaida yake kutoa vitoto vingi vingi, yani kama mambo kama hayo, yani ni talent.
Idris, ina maana kwamba kadi yako ilikuwa ni single?
Kadi yangu ilikuwa na watu wengi, wanakuja, lakini si unajua siku zote mfalme anakuwa na tangulia, na unaelewa vitu kama hivi.
Maana naona umefika peke yako afu simuone.
Wanaokuja wanakuja na malikia,
Nani huyo? Ningekuja hapa labda na four figure zangu labda kitini ungeweza kuelewa, lakini
si ndo nauliza? Wanaokuja wanakuja na malikia wa kwanza Idris.
Tanzania hawana dogo. Na siku ya leo nimekuja mwenyewe, yani kuingia mwenyewe, sio kuja mwenyewe, kuingia mwenyewe ni muhimu. Elewa hii ni tricky. Kuna watoto Mombasa wanakuja hapa leo hii.
Aho.
Unatakiwa ukae kwanza meza ya mbele, unakuwa ile unageuka kila saa kama kuna kitu unaona, kumbe vitu viko mezani kwa kweli tu.
Uulizane yule Idris Sultan.
Una target. Ukiondoka hapo unajua una vyako.
Oh, mi Idris natamani na kwako tuje siku moja tufanye hiki ambacho tunakifanya hapa kwenye harusi ya Alikiba, na nakuombea na wewe iwe ya mapema. Kama ukiteleza hapa karibuni na uteleze double na wewe.
Siwezi teleza, siwezi teleza.
Ungekuwa ushateleza.
Ndugu yangu siku nyingi sana.
All the best.
Asante na nyewe.
Hadi mimi. Asante sana.